Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuzitafuta sehemu kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Safari hii anakuambia kwamba analitaka kombe lingine la tano na makombe mengine ambayo amekuwa bado yuko anashiriki. Kumbuka msimu huu Simba yupo na kombe moja mpaka sasa, kombe la Mapinduzi Cup ambao alilipata kule Zanzibar, amebakiza makombe mengine kuna michuano ambayo anashiriki. Kumbuka Wekundu wa Msimbazi ukiachana Ligi Kuu Tanzania Bara yupo kwenye kombe la shirikisho ambako kwa siku ya jana mambo hayakuwa mazuri, ukiweza kushuhudia akiweza kupigwa goli 3-0. Hapa nazungumzia dhidi ya ASEC Mimosas, kombe la shirikisho hatua ya makundi kwenye kundi D ambapo yupo Berkane, yupo USGN, yupo Simba, yupo na ASEC Mimosas. Sasa kwenye mchezo huo bwana Ea Manula, hapo nazungumzia Aishi Salum Manula, aliweza kuonesha ubora mkubwa kweli kweli. Unafahamu kwamba ndio kipa namba 1 wa Tanzania kutoka Wekundu wa Msimbazi ambaye anaiwakilisha pia Tanzania vyema kabisa. Kumbuka ubora wa Aishi Salum Manula ambao umeendelea kumfanya kwa takriban kama misimu minne kuendelea kuwa golikipa namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi pasipo kuchuja. Manula jana aliweza kuonesha ubora mkubwa kuweza kutoa penati 2 na michomo kadhaa ambao kwa kusema kwamba light kama ingeenda golini basi jana Wekundu wa Msimbazi wangeweza kupigwa zaidi ya goli hata 5 na kuendelea, lakini Manula aliweza kusaidia kupunguza idadi ya magoli, ukiweza kushuhudia akifika mabao 3-0. Sasa unafahamu kwamba Al Ahly na Wekundu wa Msimbazi ni kama vile wameshakuwa ni majamaa baada ya kuweza kuuziana mchezaji. Hapa nazungumzia Luis Miquissone, ambaye Luis Miquissone unaambiwa pia Al Ahly wamekubaliana na Simba kwamba wanamtoa kwa mkopo kurudi klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya ukosekanaji wa namba kuwa hafifu, yani kiwango cha Miquissone kuwa kidogo kinasuasua pale Al Ahly. Sasa kubwa zaidi ni baada ya Al Ahly kuweza kutangaza pia kumtaka bwana Aishi Salum Manula kuelekea kwenye klabu yao ya Al Ahly. Kumbuka sio mara ya kwanza kwa Al Ahly kuweza kumtaka Manula. Kumbuka mara ya kwanza waliweza kumtaka Luis Jose Miquissone, wakamtaka pia na Manula, lakini Simba iliweza kuwakazia na wakaweza kuwamwachia tu bwana Miquissone. Pia sasa hivi Al Ahly unaambiwa wameweka zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kuweza kutaka hii nafasi ya kuweza kumchukua bwana Hea Manula ambaye sasa hivi unaambiwa kwamba ubora wake unakadiriwa kwamba huenda akawa ni golikipa namba 2 kwa ubora barani Afrika. Unaona bana, kwa hii sio shughuli ndogo kwa Manula sasa hivi kuweza kupenya kwenye anga hizo za kimataifa. Kwa hiyo unaambiwa Al Ahly wanawinda saini yake ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Al Ahly pia sasa hivi wanapitia wakati mgumu, ndio maana wameweza kushuhudia vichapo vya hapa na pale wakiweza kupokea mabingwa hao wa Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuboresha Chao, ndio maana wanamtaka Manula aweze kukaa pale golini kwao kuweza kudhibiti hii michomo ambayo wamekuwa wakikutana nao hivi karibuni. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na usajili huu wa Manula kuelekea Al Ahly. Je, Simba unadhani kwamba wanastahili kuweza kumtoa Manula kwa nyakati hizi?